As we believe together,
Tunapoamini siku ya leo,
as we believe together,
na tunapoamini pamoja kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus, the Bible says that the name of the Lord is a strong tower,
Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana ni ngome imara,
and the righteous runneth unto it, and they are saved.
na wenye haki hulikimbilia na wako salama.
As Moses lifted up the serpent in the wilderness,
Na mnyama anapoinua mwadui kwenye jangwa,
so is the Son of Man being lifted,
jinsi mwana wa Adamu anainuliwa,
that whoever shall believe in him will not perish, but he will have everlasting life.
ya kwamba yeyote atakayemwamini hataangamia, bali atakuwa na uzima wa milele.
Father, in the name of Jesus, I bless your holy name.
Baba, kwa jina la Yesu ninaliinua jina lako takatifu.
Your name has given us power.
Jina lako limetupea nguvu,
Your name has given us authority.
jina lako limetupea mamlaka.
We don't have any authority unless with your authority.
Hatuna mamlaka yoyote, na ni kwa mamlaka yako Bwana.
That is why today in Jesus' name, we come against every evil altar,
Hii ndio maana leo kwa jina la Yesu tunakuja kinyume na kila madhabahu maovu, kila nguvu za giza,
every powers of darkness, every satanic voices.
kila sauti za kishetani.
We come against you now in the name of Jesus.
Tunakuja kinyume yako sasa kwa jina la Yesu.
We declare today that men and women will be liberated from the powers of darkness in the name of Jesus.
Tunatangaza leo wamama kwa wababa watakombolewa kwa nguvu za giza kwa jina la Yesu.
I worship you, Father, because I believe that your altar has been lifted up in this area.
Ninakuabudu Baba kwa sababu ninaamini ya kwamba madhabahu yako imeinuliwa juu katika maeneo haya.
And when your altar has been lifted up, men and women will flow unto this altar, and they will call upon your name, and they will be saved.
Madhabahu yakiinuliwa, wamama na wababa wataingia kwenye madhabahu haya, wataliita jina lako na watakuwa salama kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare today, for whoever has come in this area, under our voice, we pray today in Jesus' name that you may protect them in the name of Jesus from the soles of their feet even to the crown of their head.
Ninatangaza leo ya kwamba yeyote amefika mahali hapa chini ya sauti yetu, omba kwa jina la Yesu ya kwamba ukaweze kuwalinda kwa jina la Yesu, kuanzia miguu yao hadi kwenye kichwa chao.
We declare them blessed, and Satan can do nothing about it.
Tunatangaza wamebarikiwa na shetani hawezi fanya chochote.
Father, we thank you for their life.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yao.
I know, Father, many of them, they are sick.
Ninajua Baba ya kwamba wengi wao wametenda dhambi.
I pray today that those sicknesses, those diseases will vanish away.
Ninaomba leo ya kwamba magonjwa hayo wewe utayaondoa, kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka na kukanyaga nge na kwa mwadui,
For we've been given power and authority to trample over the scorpion and over the serpent. They will by no means harm our life.
na watadhuru maisha yetu.
Today we believe every disease has vanished away.
Leo tunaamini kwamba magonjwa yote wewe zimeondolewa.
I don't care, even though it's HIV, we destroy them in the name of Jesus.
Wewe usijali, hata kama ni machungu, tunaziangamiza kwa jina la Yesu.
HIV positive, we destroy you now in the name of Jesus.
Wewe ugonjwa wa ukimwi tunakuangamiza sasa kwa jina la Yesu.
Thou spirit of wickedness, I come against you.
Hizo roho za uovu zinakuja kinyume yako.
The spirit of witch doctors, we come against you.
Roho za uchawi tunakuja kinyume yako.
The spirit of Illuminati, we come against you.
Roho za Illuminati tunakuja kinyume yako.
You've got no power whatsoever,
Hauna nguvu yoyote, kwa sababu maeneo haya kunayo madhabahu, madhabahu ya Bwana wewe imeinuliwa,
because in this area there is an altar. The altar of the Lord has been laid. The altar of the Lord has been laid.
madhabahu ya Bwana wewe imeinuliwa.
We lay down our soul before you, and we pray, Father, that you may be exalted in the name of Jesus.
Tunaangusha na sauti yetu kwako, na tunaomba Baba ya kwamba ukainuliwe kwa jina la Yesu.
In every soul, you will be exalted in the name of Jesus.
Katika roho nafsi utainuliwa Baba kwa jina la Yesu.
We pray and believe.
Tunaomba na kuamini.
Are you there?
Je, Uko pale haujaokoka, huu ndio wakati wako.
You are not born again. This is your time. Don't go anywhere.
Usiende tafadhali.
Just if you are there, you are not born again, just lift up your hands from wherever you are.
Kama hujaokoka, inua tu mikono yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we shall pray for you.
Tutataka tukuombe.
Thank you for that heart.
Asante, asante kwa mkono huo.
Do we have anyone else?
Je, kuna mtu yeyote?
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do we have someone else? Thank you.
Je, kuna mtu yeyote?
God bless you. God bless you.
Asante sana, asante. Mungu akubariki.
I understand your special case. Don't go.
Ninaelewa kesi yako.
Don't go. Don't
Usiende tafadhali, subiria tu hapo.
come over this area.
Je, kuja yeyote ambaye amebaki?
Do we have someone else?
Je, tuko na mtu yeyote?
You want to be born again?
Unataka kuokoka?
You are in this area.
Uko katika maeneo haya,
You want us to believe together with you for your soul to be reparated from the powers of darkness.
unataka tuamini pamoja nawe kwa ajili ya nafsi yako ya kukombolewa kutoka kwa nguvu za giza.
This is the time.
Huu ndio wakati, huu ndio wakati, huu ndio wakati wa unyenyekevu.
This is the time. This is a humble time. Let us believe and pray.
Wacha tuamini na tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Were it not of your grace, were it not of your salvation, many of us, demons and devils, powers of darkness, witch doctors and witchcraft, would have make our life vulnerable.
Kama si neema yako, kama si wokovu wako, wengi wetu, mapepo na mashetani, nguvu za giza, waganga na wachawi wangeangamiza maisha yetu, lakini kwa ajili ya ukombozi wako,
But because of your salvation, we are the way we are today.
sisi tuko jinsi tulivyo.
We thank you for this soul.
Tunakushukuru kwa nafsi hizi.
We pray that they may dedicate their soul
Tunaomba ya kwamba wakaachilia nafsi yao chini kwa maisha yako.
in your life. In the name of Jesus, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Give them the microphone so that they can just repeat it after me.
Wape kipaza sauti.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Kutoka siku hii ya leo nimeokoka na nimeamini na nimekiri na kinywa changu ya kwamba nimeokoka.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini na nimekiri na kinywa changu ya kwamba nimeokoka.
Amen.
Amen.
Mpatie Bwana Yesu, naja mbele zako na mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakaze, uniongoze katika njia zangu.
Bwana Yesu, naja mbele zako na mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase, uniongoze katika njia kutoka siku ya leo nimeokoka na mimi ni katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Kutoka siku hii ya leo nimeokoka na nimeamini, na ni katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Our usher just talk with them and give them some counseling in the name of Jesus.
Mashemasi, washemazi, tafadhali tuwashughulikie kwa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
How excellent is your name.
Jinsi gani jina lako liko bora.
Is there anything too hard from you?
Je, kuna chochote kigumu mbele zako?
Absolutely nothing.
Hakika hakuna.
Absolutely nothing.
Hakika hakuna.
Heaven and the earth will pass away,
Hata mbingu na dunia zote zitakwisha,
but your word shall remain forever.
lakini neno lako litasalia milele.
You are the same yesterday and today and forever.
Wewe ni mmoja yule jana, leo na hata milele.
We believe together with his soul
Tunaamini pamoja na nafsi hii
that there must be a deliverance in his soul.
ya kwamba lazima kuwa na ukombozi katika nafsi yake.
In the mighty name of Jesus, I declare today that your power will move together with him.
Kwa jina kuu la Yesu ninatangaza leo ya kwamba nguvu zako itakuwa pamoja naye kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, the Holy Spirit will move together with him.
Roho Mtakatifu itatembea pamoja naye, ukombozi kwa ajili ya maisha yake itakuwa pamoja naye.
Deliverance over his life will be together with him. I declare total deliverance in the name of Jesus.
Ninatangaza ukombozi kwa jina la Yesu.
I destroy those evil altars that is coming over your life.
Ninaangamiza madhabahu maovu ambayo inakuja maisha yake, ninaangamiza sasa, na ninatangaza leo ya kwamba umekombolewa, ya kwamba mapepo hayo yamekwisha kwa jina la Yesu.
I destroy them now. And I declare today, you are delivered. That demon is over. In the name of Jesus, we declare, I believe.
Tunatangaza na tunaamini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, just believe, my brother.
Amini tu ndugu yangu ya kwamba yale ambayo umeniambia yamekwisha kwa jina la Yesu.
What you have told me, it's over. In Jesus' name. You just give your number there,
Je, peana tu nambari yako
and we shall follow up.
Na tutakufuatilia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Before we wind up our meeting,
Kabla tumalize mkutano wetu,
we have men of God here.
sisi hapa ni watumishi wa Mungu,
Amen. Amen. And if you have not given your sacrifice, your offering,
na kama haujatoa sadaka yako,
and it is also good to speak even to online people.
na ni vyema kunenea wanaotutazama kwa mtandao.
If you have your offering with you,
Kama uko na matoleo yako,
just remove it and we shall pray
wewe ukaitoe na kisha tutaomba kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. And if you have it in your M-Pesa,
Na kama uko nayo kwenye simu yako,
we shall give you our paybill number
tutakupea nambari ya malipo kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Our paybill number is 76 76.
Paybill number ni 76.
Just go to your M-Pesa
Enda kwenye M-Pesa
and go to paybill number.
na uende paybill number.
But I'm speaking also to the online people.
Ninanena kwa ajili ya wanaotutazama kwa mtandao.
Paybill number, our paybill number is 76
Paybill number yetu ni
76 52 44.
765244.
That is paybill number.
Hiyo ni paybill number.
And account number 272441.
Account number yetu 2441.
Let me repeat it once again because